Serikali tunawashukuruni sana. Tunathamini mchango wenu kwa maendeleo ya bara la Afrika. Tunathamini mchango wenu kwa nchi zetu moja moja, lakini kama Tanzania tunathamini mchango wenu kwa Tanzania. Naomba tujipigie makofi. Arsenal Africa Funds ni jambo ambalo linatokana na utashi, ni jambo ambalo linatokana na mapenzi yako baada ya kukua na kuamua kujiunga na taasisi fulani ya kimichezo, lakini unapokwenda kuamua kuisaidia jamii, na jamii unayokwenda kuisaidia ni watoto, na eneo unalokwenda kusaidia ni eneo la afya, maana yake wewe unathamini uhai. Makofi kwenu kwa kuthamini uhai. Naomba nikiri kwamba The Gunners, Arsenal African Fans, mnathamini uhai wa wanadamu wa bara la Afrika, wa nchi zetu moja moja, lakini wa dunia nzima. Mngeweza kwenda kupeleka Pugu mkachome nyama, mngeweza kwenda sehemu nyingine mkaspendi fedha zenu ambazo mmechanga, lakini mmeamua kwenda kuangalia uhai wa watoto ambao wanahitaji msaada wa wengine. Tunawashukuru na kuwapongeza. Takwimu zinaonyesha kwa wale ambao wamekuja na kuripoti kwenye taasisi yetu hii ya JKCI, waliokuja na kugundulika ni watu zaidi ya 6,000. Robo yake ni watoto. Sasa 6,000 wanatengeneza robo, hao ni watoto. Lakini gharama ya kumhudumia mtoto sio chini ya milioni 8 mpaka milioni 10. Wazazi wengi wanafanikiwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumpata mtoto, lakini hajui lini wala saa mtoto wake ataumwa, na mpaka anapokuja kumleta JKCI ameshahangaika sana. Maana yake hata uwezo wa fedha wa mzazi mwenyewe unakuwa uko taabani, na anapofika hapa kwa gharama za ukimwambia milioni 8 mpaka milioni 10, mtu aliyehangaika tayari na mtoto wake mpaka kugundua kwamba mtoto wangu ana madhara au na matatizo ya moyo, ni mbele huko, anakuwa tayari alishachoka, anajikuta hana hela kabisa.
Tumepata mchango mkubwa leo kwa kutembelewa na mashabiki wa Arsenal ambao wametoka nchi mbalimbali kama Kenya, Uganda, Ethiopia, Rwanda na nchi mbalimbali za Afrika. Karibu watu 365 wamekuja kwenye taasisi yetu. Kwanza wametoa michango yao ya hela karibu milioni 16, lakini vile vile wametoa mchango wa kutoa damu kwa ajili ya watoto kwa ajili ya upasuaji wa moyo. Kama unavyofahamu, taasisi yetu ya moyo imekuwa inafanya upasuaji mkubwa wa moyo na sasa hivi kuna watoto 700 wanaosubiri kufanyiwa upasuaji wa moyo. Kwa huu ni mchango mkubwa tu. Mimi naona mchango huu ni zaidi ya hiyo milioni 16. Kwanza hao watu wametoka nchi mbalimbali, wataeneza tiba utalii ambapo tutapata hela nyingi kutoka support sehemu mbalimbali ambapo watataka kuja nchini kwetu kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo mimi naona mchango waliotoa ni mchango mkubwa sana. Lakini hii ni kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha taasisi hii ya katika miundombinu, lakini rasilimali watu. Uwekezaji ni mkubwa sana umefanyika kwenye taasisi hii, na ndio maana hawa Arsenal supporter the Gunners wameona ni taasisi pekee waje Jakaya Kikwete watoe support. Wangeenda sehemu nyingine, lakini kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais na utendaji mzuri wa taasisi wa wafanyakazi wetu, ndio maana wamependa kuja hapa. Michezo ina mchango mkubwa sana. Kwanza, mnavyofahamu, magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa kasi sana, na hii michezo inaweza ikachangia kwa 10% kupunguza magonjwa yasiyoambukiza na kupunguza vifo ambavyo vingetokea mapema zaidi. Kwa hiyo michezo ni kitu muhimu sana sana katika kuokoa Watu wasipoteze maisha kutokana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo niwaombe wananchi waendelee kujiunga katika michezo, waendelee kusapoti na timu zingine zije kwa wingi katika kusaidia hawa watoto, lakini ni wa encourage watu wafanye mazoezi.
Tunajaribu kusema kuwa kitu chote ambacho kinamguza mtoto ni kitu ambacho sisi wenyewe wote tunafaa tuje pamoja. Wakati huu ambapo tulianza kufunga safari hii kutoka Kenya tukikuja hapa, tulikuwa tushajua kuwa tunakuja katika Jakaya Kikwete Institute masuala ya moyo, na kitu chochote ambacho kinamguza mtoto lazima sisi wenyewe tuje pamoja tusaidiane. Afrika mzima kuja hapa na kuwasaidia watoto ni swala ambalo linaguza moyo. Kumbuka pia pale kwetu Kenya tuko na shughuli kadha wa kadha ambazo zinaguzia watoto na matibabu ya moyo. Pia pale kuna Mater Heart Run, kuna wengi ambao pia wamejitokeza wanafanya shughuli sawia na hii ya kumguza mtoto. Kwa hivyo sisi wenyewe kujileta hapa, utakuja kujua pia idadi kubwa ya wale ambao wamefika hapa Tanzania, washabiki wa Arsenal ni wa kutoka Kenya. Ni kwa sababu tunajua umuhimu wa kumshika mtoto mkono, kwa sababu yule mtoto ndiyo future. Iwapo tutamshika mtoto yule mkono apate kupata matibabu. Tumeona wale watoto ambao wako hapa wako katika wodi. Hawa ni watoto iwapo wataweza kusaidiwa wavukishwe kutoka pande hii hadi pande ile nyingine, basi wataweza kuwa vyema na wataweza kukua wakijua kuwa kuna mtu alimshika mkono. Kwa hivyo hata yeye umepata kumempower aweze kushika mwingine. Sisi kama watu wa Arsenal kwa wakati huu tunajiona kama bridge, Waswahili wanaita kivukio. Tunamtoa huyu kutoka pointi hii tunamweka katika pointi hii nyingine. Kwa hivyo tunasharibikia kwa karibu na tunasema ni asante. Safari yetu ya kutoka Nairobi kufika hapa Tanzania haijapotelea popote.
Sisi kwa kweli tumewapokea kwa furaha sana wenzetu kutoka nchi nyingine kama ilivyokuwa utaratibu na kama inavyofahamika kwamba hii ni mara ya pili kwa mashabiki wa Arsenal Africa kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa kupata ugeni kutoka nchi ambazo zinatuzunguka na hata umbali kutoka Ethiopia. Tumejiandaa kwa mambo mbalimbali kama kurudisha kwa jamii kama tulivyofanya leo hapa JKCI. Kuna watu wanaendelea kutoa damu, kuna watu wanafanya usafi. Kwa hiyo kwa kweli tumewakaribisha kwa moyo mmoja na tunaendelea kufanya nao ushirikiano mkubwa. Sisi inamaanisha kwamba sisi tuko katika sehemu ya jamii. Ukiwa mshabiki unakuwa pia sehemu ya jamii. Kwa hiyo hiyo furaha yako, umoja wako ambao upo nao unaweza kuishirikisha pia jamii nzima. Na kama hiki tulichokifanya hapo nyuma, kama Arsenal Tanzania peke yake, tumefanya shughuli kama hizi, tumesaidia mtu ambaye alipata ajali kufanyiwa operation, tumesaidia pia watu wengine, watoto, tumesaidia kutoa damu kwenye hospitali mbalimbali, wajawazito. Kwa hiyo ni mwendelezo wa sisi kuonyesha kama sehemu ya jamii tunatakiwa kushirikiana na jamii. Kwa hiyo michezo iwe zaidi ya michezo, iendeleze undugu na kumgusa mtu mwingine. Kwa furaha tuliyokuwa nayo tuwaguse watu wengine pia.